Ni hadithi fupi yenye hisia kali inayoelezea safari ya upendo dhidi ya vikwazo vya kidunia. Katika jiji la kisasa la kitalii, Nuru, binti pekee wa tajiri mkubwa anayemiliki migodi na mahoteli ya kifahari, aliishi kwenye jumba lililozungukwa na kuta ndefu. Maisha yake yalikuwa ya dhahabu, lakini moyo wake ulikuwa mpweke. Kila kitu kilibadilika siku alipokutana na Sule, kijana mpole anayefanya kazi ya ufundi wa bustani kwenye jumba lao. Sule hakuwa na fedha, lakini alikuwa na tabasamu lililompa Nuru amani ambayo utajiri wa baba yake haukuweza kununua. Walikutana kwa siri chini ya mti wa mibuyu wakati wa machweo, wakibadilishana maneno ya matumaini. Siri yao haikudumu. Baba yake Nuru, mzee bilionea, aligundua uhusiano huo. Kwake Sule alikuwa kama mdudu anayejaribu kuchafua heshima ya familia yake. Aliamuru walinzi wake wamfanyie Sule unyama. Sule alitekwa na kupigwa vibaya ili amwache Nuru, kisha akatupwa nje ya mji. Kifungo cha ndani, Nuru alinyang'anywa simu, akafungiwa chumbani na baba yake akaanza mipango ya kumwozesha kwa mwana wa tajiri mwingine ili kulinda himaya yao. Nuru alilia hadi machozi yakakauka, lakini kila pigo lilizidi kuimarisha mizizi ya pendo lake kwa Sule. Usiku mmoja wa mvua kubwa, Nuru alifanikiwa kuvunja dirisha la chumba chake. Alishuka kwa kutumia mashuka yaliyounganishwa, akapita kwenye kuta za bustani ambazo Sule alikuwa akizipalilia. Nje ya geti alimkuta Sule akimsubiri kwenye pikipiki chakavu, akiwa bado na makovu ya kipigo, lakini macho yake yaking'aa kwa ujasiri. "Nuru, huna kitu mkononi. Utayaweza maisha ya dhiki?" Sule alimuuliza kwa sauti ya chini. Nuru alimkumbatia kwa nguvu na kujibu, "Heri kula mchicha kwa amani na wewe kuliko kula nyama ya gharama kwenye jumba la mateso. Twende." Walitorokea kijiji cha mbali kilichojificha milimani. Huko walijenga kibanda kidogo cha mbao. Nuru, ambaye zamani alikuwa akihudumiwa kila kitu, sasa alijifunza kupika kwa kuni na kuteka maji mtoni. Sule alifanya kazi za sulubu mashambani ili wapate chakula. Licha ya maisha kuwa magumu, amani ilitawala. Hakukuwa na kelele za walinzi wala amri za baba yake. Upendo ulimea, walikuwa na utajiri wa roho ambao fedha isingeweza kuununua. Mzee bilionea alitumia mamilioni kuwatafuta, lakini pendo la kweli lilikuwa limewaficha vizuri. Katika kijiji hicho kidogo, Nuru na Sule waliishi kwa furaha, wakithibitisha kuwa penzi la kweli halichagui daraja na amani ya moyo ndiyo utajiri wa mwisho.